Wa ala alihi wa sahabatihi wa man walahu wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzielekeza swala na salamu kwa Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi, tunafurahi kukutana nanyi ndugu zetu katika imani, wakazi wa Nzega. Vile vile tunafurahi kutukaribisha na shekhe kutupa nafasi ya kusalimiana na nyinyi kwa dhana zake nzuri kwetu sisi, kuwa miongoni mwa yale aliyotufundisha huenda ikawa ni njia ya kututahini kama tuliyafahamu au la, lakini sisi sote ni wanafunzi wake, na pengine mazungumzo haya yakawa ni njia ya kufanya murajaa kwa yale ambayo tumefundishwa. Mkusanyiko huu bila shaka ni mkusanyiko wa baraka ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anauelezea katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, majtama'a qaumun fi baitin min buyuti llah, hawajapata kukusanyika watu wa aina yoyote katika moja ya majumba miongoni mwa majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, yatluna kitab Allahi wa yatadarasunahu bainahum, wakawa wanakisoma kitabu cha Allah na wanafundishana ahkamu zilizozungumzwa na masail yaliyozungumzwa ndani ya kitabu cha Allah. Hakuna watu watakaokusanyika katika nyumba za Allah wakifanya kitendo hicho, illa nazalat alayhimus sakina, isipokuwa utulivu utawateremkia. Allah atawapa utulivu katika nafsi zao. Wa ghashiyatuhumur rahma, na rehma za Allah zitawafunika watu hao, watakuwa wamefunikwa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haffatuhumul malaika, na malaika watawazunguka watu hawa kwa kitendo chao cha kukaa katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala wakikisoma na kufundishana kitabu chake. Wa dhakarahumullahu fi man indah, na Allah atawataja watu hao kwa viumbe walioko kwake subhanahu wa ta'ala ambao ni malaika. Hizo ni fadla ambazo wanazipata watu watakaojishughulisha kukisoma kitabu cha Allah na kutaka kufahamu yale yaliyomo ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana wakawa wakijishughulisha na suala zima la kutafuta ilmu. Na bila shaka sisi tuliokuja hapa lengo letu kubwa ni hilo, kufahamu mambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kukumbushana katika yale ambayo tulikuwa tukiyafahamu. Hayo yote ni katika milango ya ilmu, na mlango huo ndiyo ambao tutauzungumza, kwa kuwa sisi ni watu tunaojipamba na sifa hiyo ya kusoma, ya kukisoma kitabu cha Allah na kutaka kufahamu ahkamu zinazopatikana ndani ya kitabu cha Allah na katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuna haja ya kuhimizana na kuzinduana kunako kadhia hiyo ya kutafuta ilmu. Kwanza kabisa napenda kuwakumbusha ndugu zangu katika imani kuwa suala la kutafuta ilmu ni suala la lazima kwa kila Muislamu, si swala la mtu kufanya pale ambapo ataona hana kazi ya kufanya akaamua kwa kuwa sina cha kufanya wakati huu, wacha nikakae msikitini nisikilize darsa. Hapana, maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yako kinyume na mtazamo huo. Anaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo imesimuliwa na Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, Kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin, kutafuta ilmu ya kisheria, mtu akajilazimisha kukijua kitabu cha Allah na kuzijua sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, swala hilo ni jambo la lazima kwa kila Muislamu. Kila ambaye yupo ndani ya dini hii ya Uislamu anapaswa kutambua ni wajibu kwake kuisoma dini yake. Si suala linalowahusu watoto peke yake, wala sio swala linalowahusu kina mama peke yake, kwamba utampeleka mke wako madrasa, utawapeleka watoto wako madrasa, na kwa kuwa wewe ni mtu mzima sasa utakuwa hauna jukumu la kuisoma dini yako. Maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, suala la kutafuta ilmu ni suala la wajib kwa kila Muislamu. Na ilmu inatafutwa kwa maana ya kutafutwa. Kila ambacho unalazimika kukifanya unalazimika kukijua. Usiweke mawazo kwamba unapaswa kujua kusoma Qur'ani peke yake au ukajua kusoma Qur'ani na kuswali peke yake, halafu ziada ya hapo itawahusu mashekhi wale ambao wao wanatakiwa kutoa mauidha, hao ndio wanatakiwa kusoma zaidi ya hapo. Kila ambacho unapaswa kukifanya basi unapaswa kukijua, na katika kujua mambo yanayokulazimikia kuyasoma, tutaitazama hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiashiria hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelekeza katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Tha'labah al-Khushani Jurthum ibn Nashir radhiyallahu anhu, amesimulia maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume anasema, inna Allah ta'ala faradha faraidha fala tudayi'uha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha mambo ya lazima kwa waja wake. Kuna mambo hayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyawajibisha waja wake, ni lazima wayafanye mambo hayo, basi msiyapoteze mambo hayo mkaacha kuyafanya. Kwa hivyo katika upande wa ilmu, Muislamu atawajibika kusoma kila kitu ambacho amewajibishiwa kukifanya. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuwajibishia swala, itakuwa ni wajibu kwako kuifahamu vizuri swala. Ikiwa Allah amekuwajibishia somo, itakuwa ni wajibu kwako kuisoma somo na kujua hukumu za kisheria katika upande wa somo. Ikiwa Allah amekuwajibishia kuhudumia familia yako, basi unawajibika kusoma namna Uislamu unapokuelekeza juu ya kuihudumia familia yako. Ikiwa Allah amekuwajibishia kuwatendea wema wazazi, unawajibika kusoma namna gani wanatendewa wema wazazi wawili. Kila kitu ambacho ni wajibu Muislamu kukifanya, basi ni wajibu kwake kukisoma kitu hicho. Utaona kwamba ilmu haifupiliziki katika Qur'ani na swala peke yake. Suala la watu kusoma dini yao limeenea katika nyanja nyingi sana, katika mambo yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewawajibishia waja wake. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema vile vile, wahadda hududan fala ta'taduha. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mipaka, msiivuke mipaka hiyo. Lazima ikiwa Allah amekuamrisha jambo ujue mpaka wa jambo hilo ni wapi. Allah amekuamrisha swala, ujue mpaka wa swala hiyo ni wapi. Hautatakiwa kufanya zaidi ya hapo, hautatakiwa kuzusha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala wala Mtume sallallahu alayhi wasallam hajayaelezea. Pale alipoishilizia Allah subhanahu wa ta'ala kuamrisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaleta mafundisho yake, akafundisha kuweka ukomo kwamba ibada hiyo itaishia katika sehemu fulani, basi hapo ni wajibu Waislamu kuishia hapo, haitafaa Waislamu kuvuka. Kwa hivyo utaona ni wajibu pia kwa Muislamu kuijua ibada yake inaishia wapi kupitia maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini waharrama ashiyaa fala tantahikuha, Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha baadhi ya mambo, Kuna mambo amekataza waja wake wasiyafanye mambo hayo, msiyakurubie mambo hayo, msiende kuyafanya mambo hayo. Kila alichokiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unapaswa kukijua. Ikiwa unafanya biashara, ziko biashara ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameharamisha, utaona ni wajibu kwako sasa kuisoma biashara kwa mujibu alioelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili usiingie katika hayo aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa unaoa, ziko aina za ndoa ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amezikataza. Kwa hivyo utakapotaka kuliingia jambo hilo, utawajibika kuisoma ndoa hiyo ili usiyafanye yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyakataza. Kila ambacho umeharamishiwa unapaswa kukijua. Hauwezi ukakiepuka kitu hicho ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiharamisha kwako wewe ikiwa hautakifahamu kitu hicho. Kwa hivyo hayo ndiyo maeneo ambayo Muislamu, kila Muislamu anapaswa kuwa na ilmu na maeneo hayo. Mambo ambayo umewajibishiwa kuyafanya mambo hayo ni wajibu kwako kuyasoma mambo hayo. Kila kitu ambacho ni wajibu kukifanya utawajibika kukisoma. Kila kitu ambacho ni wajibu kukiacha utawajibika kukijua. Hautakijua kwamba umekatazwa kukiacha kitu hicho, umekatazwa kukifanya kitu hicho ikiwa hautayasoma maelekezo ya Uislamu, hautaisoma Qur'an, hautayasoma maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tunapata maelekezo ya mambo gani tunawajibika kuwa na ilmu nayo. Kila Muislamu anapaswa kuikunjua nafsi yake na kuukunjua muda wake katika suala la kuitafuta ilmu, asifupilizike akatosheka kuona kwamba umri wake umekwenda, amekuwa mtu mzima, basi pengine atakuwa ana udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, asisome dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ashabu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amewajilia wakiwa ni watu wazima tayari, lakini bado waliisoma dini kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wao walikuwa na shughuli, walikuwa na biashara zao, walikuwa wanakwenda katika mashamba kulima, walikuwa na harakati za kimaisha wakizifanya, lakini harakati hizo hazikuwazuia wao kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hata sisi hatuna udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuacha kuisoma dini yake. Tunawajibika kujitahidi kutoa jitihada zetu kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tutambue kwamba suala hilo si suala la watu kufanya watakavyo, ni suala ambalo watu wamefaradhishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kufahamu kwamba suala hilo ni ibada na Mtume sallallahu alayhi wasallam amelifaradhisha kupitia maneno yake, basi tunapenda kuzinduana mambo takriban matatu ambayo sehemu kubwa ya wanaojipamba na ibada hiyo wameyakosa mambo hayo, au sehemu kubwa ya sisi tunaojipamba na ibada ya kutafuta ilmu tunayakosa mambo hayo. Wengi wetu tumekuwa na dosari katika pande hizo, katika mambo ambayo tunapaswa kutambua kwamba ibada yoyote haiwezi kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa haitofanywa kwa ajili yake Allah tabaraka wa ta'ala. Al-ikhlas. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Qur'an, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Hawakuamrishwa wanadamu, hawakuamrishwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa wameamrishwa kumwabudu Allah tabaraka wa ta'ala katika hali ya kumtakasia dini. Nia zao wakati wanamwabudu Allah tabaraka wa ta'ala ziwe ni kwa ajili yake peke yake subhanahu, wasiweke chembe yoyote katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada hizo, wasiweke chembe yoyote katika kujionesha mbele za watu kuwa wao wanafanya ibada fulani. Na miongoni mwa hizo ibada ni ibada ya kutafuta ilmu. Wengi katika wale wanaojipamba na kutafuta ilmu wamekosa ikhlas, wamekosa kutakasa nia zao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali wengine hawadhani pia kama wapo katika ibada, wanadhani wapo katika sehemu fulani ya kutafutia ajira, wasome ili waje kuwa walimu wapate mishahara na maisha yaendelee. Ikawa si ibada, hawafanyi Suala la kusoma dini yao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maeneo hayo ana maneno yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ta'allama al-ilma liyubahiya bihi al-ulama, yule atakayejifunza ilmu ili kujifaharisha kwa wanawazuoni, watu ambao wamesoma, akaona kuna mtu fulani ana ilmu, wacha na mimi nisome ili nijifaharishe kwa mtu huyo, aone na mimi pia ninacho kiwango cha ilmu, aone na mimi pia nimesoma. Ikawa lengo lao katika kutafuta ilmu ni kwa ajili ya kujifaharisha mbele za watu, au yumari bihi sufaha, au wajioneshe kwa wajinga wale ambao si wasomi, waone fulani naye ni katika mashekhe, waone fulani naye anazungumzwa katika mji. Au yasrifa bihi wujuha nnas ilayhi, au ageuze nyuso za watu kuelekea kwake yeye, kwamba atakapotoka kusoma awe ni shekhe maarufu, watu wamuelekee yeye, watakapokuwa na maswali wamuelekee yeye, watakapokuwa wanataka kusoma waende kusoma kwake. Ikawa lengo lake la kutafuta ilmu ni haya mambo, malengo ya kidunia. Anataka umashuhuri, anataka kuwa na fakhri, aheshimike katika jamii yake, anataka watu wamsikilize. Lengo lake la kusoma likawa ndio hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, adkhalahu Allahu jahannam, Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza katika moto wa jahannam. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekosa ikhlas, amekosa kutakasa nia zake katika ibada hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakusoma, hakwenda kutafuta ilmu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, amekwenda kutafuta ilmu kwa ajili ya kutafuta umashuhuri, amekwenda kutafuta ilmu ili aitwe naye ni shekhe, amekwenda kutafuta ilmu ili watu wamsikilize, na si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ameyazungumza haya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuwa ni sehemu kubwa watu wanapopata nafasi za ilmu wanamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, wanasahau kwamba kutafuta ilmu ni sehemu katika ibada, na wakaingia katika mlango wa riya, wakaingia katika mlango wa sum'a, wakawa wanatafuta umashuhuri, wakaacha kuyafanya mambo yao kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika mambo muhimu ambayo watu wanapaswa kujipamba nayo wakati wa kutafuta kwao ilmu, wanapaswa kutakasa nia zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali katika maneno mengine Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza, man ta'allama ilma, yoyote atakayejifunza ilmu yoyote, mimma yubtagha bihi wajhu Allah, katika ilmu ambazo hutafutwa kupitia ilmu hizo uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, la yataallamuhu, hajifunzi ilmu hiyo, illa liyusiba bihi aradan min ad-dunya, isipokuwa anajifunza ili apate sehemu katika dunia, apate kama ni mali, kwamba akisoma dini ya Uislamu akawa ni shekhi, kuna mali ataipata. Kuna sehemu wanatafuta walimu, hawana walimu, wacha mimi nisome ili nitumie fursa hizo. Katika kijiji chetu hakuna shekhi na shekhe anathaminiwa, wacha mimi nisome ili nikapate thamani hiyo, ili nikapate pesa hizo za watu watakaokuwa na uhitaji wa mashekhe katika kipindi hicho. Au awe ni mtu mashuhuri, awe ni mtu anayeheshimika katika jamii, lengo lake la kutafuta ilmu ikawa ni hilo. Lam yajid arfa aljanna, yani rihaha, hatopata harufu ya pepo. Mtu ambaye hatutakasa nia yake katika upande wa kutafuta ilmu, atambue kabisa hatopata harufu ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Si kuingia katika pepo peke yake, hiyo harufu ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuipata. Kwa hivyo katika mambo ambayo wengi katika sisi Waislamu tunaojipamba na suala la kutafuta ilmu tumeyakosa ni kuzitakasa nia zetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sehemu nyingine ambayo napenda tukumbushane, al-amalu bil ilm, ni watu kuifanyia kazi ilmu. Baada ya kuwa watu wamesoma, wengi wakawa hawafanyii kazi yale walioyasoma. Utakuta mashehe wengi wao ndio wavivu katika ibada, wao ndio ambao wanawafundisha watu wajiweke karibu na Allah subhanahu wa ta'ala.
Wajitahidi kutekeleza ibada za nawafil, wajitahidi kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukiwatazama hao wanaoyazungumza maneno hayo, wao utawakuta wako mbali na mambo hayo, kana kwamba jukumu lao lilikuwa ni kusoma na kufikisha peke yake, jukumu lao halikuwa kufanyia kazi. Katika misingi mikubwa ambayo sisi tunaojipamba na kutafuta ilmu ya kisheria, ilmu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala tumeyakosa ni kufanyia kazi yale tuliyoyasoma. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun, enyi wale ambao wameamini, kwa nini mnasema yale msiyoyatenda? Nyinyi mkawa mnawaamrisha watu wasimame qiyamul layl, lakini nyinyi mkawa mko mbali na ibada hiyo. Mkawa mnawaamrisha watu wajiepushe na maasiya, nyinyi mkawa wa mwanzo kuyafanya maasiya hayo. Mkawa mnawaamrisha watu wafunge saumu za nawafi, nyinyi mkawa mbali na kufanya ibada hizo. Mnawaamrisha watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala, wa antum ta'sunahu, nyinyi mkawa mnamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema yale msiyoyafanya? Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, chukizo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nyinyi kusema yale msiyoyatenda. Katika mambo ambayo wengi katika watu wanaosoma, wengi katika watu tunaojipamba na sifa ya kutafuta ilmu tumeyakosa, ni suala la kufanyia kazi yale tunayoyasoma, bali ni msingi katika misingi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Haya mambo mawili ambayo tumeyazungumza ni msingi katika misingi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kwanza, mtu kutafuta ilmu; pili, mtu kufanyia kazi kile alichokisoma. Katika upambanuzi ambao watu wa sunna wako nao, wao hupenda kusoma na hawapendi ujinga. Sahib sunna salafi hawezi kuridhia kuwa mjinga. Ukiona nafsi yako inaridhika na ujinga, jitazame vizuri, hata katika sunna pia unawezekana hauko sawa sawa. Mtu ambaye anajipamba kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam haridhii kuwa mjinga. Vile vile mtu anayejipamba kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam haridhii kuacha kufanyia kazi yale anayoyazungumza au yale aliyoyasoma. Anapokuta maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, moyo wake unatakiwa kuwa tayari kuyaendea mambo hayo, awe tayari, wala hana khiari mtu. Allah subhanahu wa ta'ala hilo amelizungumza katika Qur'an kwamba waumini wanapopata maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hawana khiari tena kuyafata maelekezo.